Anatoka huko na shida yake, alikuwa mwana wa jehanamu mara moja, kwa sababu ilikuwa kama asingeokoka angeenda jehanamu. Wao wanamleta, anakuja huko anaokoka, kila anachokijua akifuate hakifuati, si unamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili. Hiyo ndio shida ambayo tulioko nayo ndani ya makanisa leo, ama katikati yetu sisi kama ndugu, kwa sababu kuna mtu mmoja amebeba roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nisema hawa sitaongea haraka sana habari zake kwa sababu nishasema kule nyuma. Watatu alionipatia, alinipatia Yuda Iskarioti. Alinipatia Yuda Iskarioti. Hiyo ya hawa andika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 8. Alinipa Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti naye pia alikuwa ni mmoja ambaye alibebeshwa roho, pamoja na kwamba kulikuwa kumebeba kusudi la Mungu katika hilo. Lakini kama ile roho ya shetani isingekaa ndani ya Yuda, Yuda asingefanya yale. Ni kwa sababu sasa ile roho ilipandwa ndani yake, ndani ya huyu mmoja. Ndio yeye akawa kama vile ndio ringleader, anaenda kuwafuata na wale watu, mimi nitawaonyesha Yesu nani, nipeni pesa fulani. Ni kwa sababu ndani yake kulikuwa tayari ile roho ipo inatenda kazi. Akapewa na zile pesa. Kwa Yuda ilikuwa imebeba kusudi. Ndio maana hata baada ya kumsaliti Yesu ndio akaona zile pesa hazina thamani, akazitupa, akatupia na wenyewe, kaenda zake, akaenda akajinyonga. Lakini Yuda alikuwa amebeba hila ndani yake, kwa sababu kumwendea kwake Yesu kulibeba hila. Utambulisho wake kwa Yesu ulibeba hila. Yaani utambulisho aliowatambulisha Yesu kwa wale watu ulibeba hila. Alibeba unafiki ndani yake, alibeba mauaji ndani yake, na kiburi hicho kilikaa ndani yake. Kiburi kilipokaa ndani yake ndipo alipoweza kupigana na Yesu. Yule anasema kuwa against, kupigana, kusimama kinyume na Yesu. Nilifundisha nikasema kwa kuna sijui kama ni wiki ile ama ile nyingine, nikasema kwamba mtu anayeacha ama yani tukisema mtu mwasi ambaye hasikii, ambaye haendi sawa sana mapenzi ya Mungu, kabla mtu huyu hajafanya uasi, roho ya kiburi inakuwa iko ndani yake. Kwa sababu kiburi ndicho kinachomfanya mtu asimsikilize mtu mwingine. Kwa mfano mimi nikiwa na kiburi, nitaona Jackson, wewe unataka kuniambia nini? Kwa hiyo ni kwa sababu ya kile kiburi ndio kinanifanya nimuone Jackson sio kitu. Kwa hiyo sasa mtu anaposhindwa kutembea, kuyaishi, kufuata maagizo ya Kristo Yesu kwa jinsi yoyote ile, kilichotangulia kwanza ilikuwa ni kiburi. Ilikuwa ni nini? Kiburi. Kwa hiyo Yuda Iskarioti ndani yake alipandikiziwa hiyo roho ya kiburi ili aweze sasa kuyatimiza yale makusudi ambayo alikuwa anatakiwa yafanye. Kinyume na hapo, kama kiburi kisingewekwa ndani yake, Yuda asingefanya yale aliyofanya. Manake angekuwa anamtazama Yesu kwa macho mengine, angekuwa anamtazama Yesu kwa sura nyingine, angesema hapana, namsalitije Bwana wangu? Haiwezekani. Yaani isingeweza. Kwa hiyo ilibidi kiingizwe kwanza kile kiburi cha Lusiferi ambacho ndo alimtazama nacho Mungu akaona kwamba kwani wewe unafikiri wewe nani? Hicho sasa ndio kilipoingia. Kwa hiyo alimtazama Yesu, alimuona Yesu kwa sura nyingine na kwa macho mengine. Na kwa jinsi hiyo sasa ndiposa ikawa rahisi yeye kutimiza sasa lile kusudi la kumsaliti Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamuona Yuda, utaandika Yuda, Yohana sura ile ya 6:69. Yohana sura ya 6:69 mpaka 71 inaeleza habari hizo. Yohana sura ya 6:69 mpaka mstari wa 71. Watu waliobeba roho hizi, yani hizi ambazo nimezisema, nimepewa watu watatu na nimewamalizia. Watu waliobeba roho hizo waliokufa sasa, ina maana tunamwona Hawa, tunamwona Yuda, tunamuona Kora, lakini hizo roho si tunaziona bado zipo. Kwani hatusalitiani? Tunasalitiana kama jinsi ambavyo Yuda alivyofanya kwa Yesu. Mtu anakuja kwa mpendwa, Bwana asifiwe. Kumbe sio yeye huyo, ndani kuna kitu kingine. Si ndio kitu Yuda alifanya kwa Yesu? Kwa maana yake nini? Kwa maana yake Yuda bado anaishi. Kwa maana yake ni ile roho iliyokuwa ndani ya Yuda bado inaishi mpaka leo.
Na inaishi wapi? Kwa sababu haya tunajifunza ni ya ndani ya kanisa. Wachana wale ambao hawajaokoka. Inaishi ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa unakaa na mtu unamweleza wewe ni mchungaji, wewe ni kiongozi, unamweleza muumini, unasema naye, unasema anakusikiliza kama vile anakusikiliza kweli. Akitoka hapa anasema ah, eti ameniita na ananiambia hivi na hivi. Tena sasa eti ni nini iko ndani ya huyo mtu? Kiburi. Kwa hiyo huyo mchungaji wake anaona kama huyu naye anaweza akaniambia nini? Kwa hiyo hamtazami kwa sura ambayo Mungu anamuona yeye kama ni mtumishi wake. Yeye ana sura yake anayomtazama nayo, kwa sababu ameshavalishwa kiburi na shetani. Kwa hiyo kwa kile kiburi hawezi kumuona mtu yule ama mchungaji yule ama mpendwa mwenzio ama ndugu yake kwa sura anayotakiwa kumuona nayo. Na ndio maana hata ule upendo ambao uliopoa ndani ya kanisa leo unatokana na hizo roho ambazo zinazotenda kazi, kiasi ambacho hatutazamani tena kwa lile jicho ambalo twapaswa kutazamana nalo kama ndugu na ndugu na mpendwa na mpendwa. Ndio maana unaona kuna vurugu nyingi, magomvi mengi na mambo mengine na unafiki na hila na mambo mengineyo mengi yako ndani ya kanisa. Lakini ni kwa sababu ile roho ya Lusiferi iko ndani ya kanisa na inatenda kazi. Iko ndani ya nafsi za watu. Na nafsi za watu zimegeuka kuwa maadui ya watu hao. Maadui kwa sababu gani? Kuwazuia watu hao wasiweze kumiliki malango ya adui. Na kama siwezi kumiliki malango ya adui, siwezi kupenya kwenye lango la mbinguni. Kwa sababu ili nipenye kwenye lango la mbinguni, kwanza nimiliki lango la adui, nimshinde yeye adui. Namshinda kwa namna gani? Kwa sababu ile roho ambayo inayokaa ndani yangu, ile roho inayokaa ndani yangu ndio inayotakiwa ishinde ile roho inayopingana na mimi. Roho inayokaa ndani yangu inatakiwa ishinde ile roho inayopingana na mimi. Na kama roho inayokaa ndani yangu haina uwezo wa kushindana, wa kuishinda ile roho inayopingana na mimi, kuna shida kwangu. Hakuna shida kwa ile roho inayopingana na mimi, kwa sababu wale wako kazini, zile roho ziko kazini. Na hii tunajifunza kwa Elia. Elia tunamuona alisimamisha jua, nini, mvua, alisimamisha mvua na kila kitu. Lakini dakika ya mwisho alimkimbia Yezebeli, akakimbia. Lakini alipofika ndo Bwana akamkamatia huko, akamwambia we, safari yako bado, bado, bado. Bado, kwa sababu hiyo roho wewe huwezi kukimbia Bwana. Hiyo ndio roho inayotesa taifa langu. Roho iliyokuwa ndani ya nani? Ya Yezebeli. Yezebeli alikuwa ni mwanadamu aliyekaliwa na roho ambaye ndio ilipindua taifa la Israeli, ikachukua manabii wa Mungu ikawageuza kuwa manabii wa Baali. Wewe unaonaje hapo? Na hiyo roho inatenda kazi mpaka leo. Kwani watumishi wangapi wako ndani ya makanisa ambao wamekuwa watumishi wa Baali? Wanatabiri kwa roho chafu. Si tumetoka kusema hapo, kwa pepo la utambuzi. Ndio hicho kilifanyika wakati huo na ndio hicho kinafanyika sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamwambia huwezi kutoroka, kwa sababu ile ni roho, lazima uishinde kwa roho iliyo ndani yako. Wewe umesimamisha mvua alafu unamkimbia Jezebel, maana yake nini? Kwa roho iliyoko ndani yako, roho niliyoweka ndani yako lazima ishinde ile roho. Sasa hilo ndio kanisa. Hilo ndio nini? Kanisa. Ili kanisa la leo ambalo lililoko sio kanisa hilo. Kwamba kila siku mchungaji, maana dakika mbili, alafu unalia nini? Mimi nakwambia lia, ukinyamaza endelea kusema. Usililie, unalia kitu gani? Inuka uende ukasimame. Ndio Mungu alimwambia Elia, Elia ndo alifanya hivyo sasa. Anataka kuwa kama kanisa la leo. Anamkimbia Jezebeli. Yeye aliyesema kabisa kwamba na ijulikane leo Mungu ni nani? Anakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema habari ya hizo roho ambazo ni roho moja tu. Moja ilitikisa. Ilisumbua, ikatikisa. Lakini ilihitaji tena mtu huyu mmoja atakayebeba roho nyingine. Kwa hiyo ni roho mbili tu zinatakiwa ziende uwanjani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ya shetani iliyojiinua na ile ambayo itakao kuwa ndani yangu. Sasa swali linakuja hapa sasa. Mimi ndio kanisa ambaye Jezebeli ndio huyo yuko hapa. Roho gani iko ndani yangu hata ndio naweza kushinda hiyo roho inayonikabili? Kama ndani yangu kuna mchanganyo wa hiyo roho inayonikabili tena iko ndani yangu, kuna kumshinda hapo Jezebeli? Si hamna. Ndiko kuliko na kushindwa kwa kanisa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo pamebeba kushindwa kwa kanisa leo, kwa sababu ile roho inakaa ndani ya nafsi za watu. Na inapokaa ndani ya nafsi za watu, Mtu huyu hata akafanya, hata akajishashambua vipi, hata akapiga kelele zote, toa sauti yote mpaka iishe, omba kwa sauti yote mpaka iishe, kinachotafutwa ni roho inayokaa ndani yako. Ile roho inayokaa ndani yako ikisimama, shetani ataenda kukaa vikao. Anakaa vikao kwa sababu gani? Sio kwa ajili yako, kuhakikisha ile roho iliyoko ndani ya mtu, maana hatuwezi shinda sisi. Anawaambia hatuwezi kushinda msipodhoofisha ile roho inayokaa ndani ya mtu huyu. Kwa hiyo ili tuweze kumpata, ili tuweze kushinda, hakikisheni hakuna kulala, hakuna kusimama, hakuna kupumua, hakuna kula. Mkirudi hapa mnaniletea ripoti kwamba mmeshamaliza ile roho iliyoko ndani yake, kwamba mmefanya nini, mmemtenganisha naye. Mkishamtenganisha naye tumemweza, ni rahisi kumwingia. Na hicho ndicho ambacho mtu anayeitwa Mkristo kanisa anatakiwa amini. Sasa leo unakuta mtu anakimbia kimbia, anataka kufanya hivi, anataka kufanya vile. Kanisa lazima lisimame, kwa sababu kuna utendaji kazi wa shetani ambao unakamata nafsi zetu, lakini yatupasa kushinda. Na leo tutaomba ili tuweze kuvuka hapa. Hatutaki kuingia prayers. Mimi nataka kungoja nani? Mimi ni binti Sayuni, na mtazamia mfalme wangu anakuja akiwa amepanda punda, kwa sababu majira yake ya mavuno ni sasa. Mimi ndio binti Sayuni. Kwa hiyo nataka nisimame kama binti Sayuni kwenye kilima chake kitakatifu. Nisimame kwa sababu ninamtazamia yeye anayekuja kwa ajili yangu. Na kama ninamtazamia lazima nikae tayari. Na ukaaji wangu tayari ni kuhakikisha roho gani inakaa ndani yangu. Wachana na mambo mengine mengi, roho gani inakaa ndani yako. Ili wakati adui anainuka, ile roho iliyoko ndani yako ndiyo yenye uwezo wa kupambana na ile roho iliyoinuliwa kinyume na wewe. Lakini kama ndani yako, kama tulivyosema, kuna michanganyo na mambo mengineo mengi, tutaishia kupiga tarumbeta hapa. Lakini uweza, mamlaka, nguvu za kiungu hazitendi kazi kwa sababu mimi najua kuomba, hazitendi kazi kwa sababu najua kuhubiri, na hazitendi kazi kwa sababu nina maneno mengi. Zinatenda kazi kwa sababu yuko Roho wa Mungu anayekaa ndani yangu, mwenye uweza na mamlaka, ambaye katika yeye mimi ndio nashinda. Mimi siwezi kitu, hata nikiwa na maneno mengi namna gani siwezi, lakini yeye akaaye ndani yangu ndio anayeweza, ndio anayeweza. Ndio maana mimi nayaweza yote kwake yeye anitiaye nguvu. Hilo neno nalieleweke hivyo kwako leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona watu waliobeba hizo roho walikufa, lakini hizo roho ziko hai na zinaishi ndani ya nafsi za wanadamu leo. Ndiyo maana leo tuna watu wana tabia. Wewe utakuta tafuta watu kwenye Biblia utakutana na tabia zao. Mimi nilikuwa nikijitafuta huko, hata ndio nikaijua huduma yangu, kwa sababu nilimtafuta Paulo, niliambiwa soma nyaraka za Paulo, nikajitambua, nikajua kwamba huduma yangu ni gani, kwa sababu niliona tabia yangu ndani ya Paulo, niliona tabia ya Paulo ndani yangu, nikajua, nikajiona na kwa mwingine, nikajiona. Kwa hizo ni roho ambazo ziliishi ndani ya walioshinda, na kwa sababu walishinda na zikikaa ndani yako huna budi kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa usikae tu kwenye wokovu ambao unapepelekwa pelekwa pelekwa hivi kama tiara zinazokimbizwa na watoto. Hapana, kaa kwenye wokovu ambao umejengewa nini hii? Stand, yani platform, umesimama mahali imara ambapo ile roho inayokaa ndani yako yani ile roho yenyewe ndio iliyobeba ushindi wako. Ushindi mimi haujabebwa na mimi. Roho inayokaa ndani yangu ndio iliyobeba ushindi wangu. Na ndio kwa roho hiyo ushindi wangu ni lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushindi wa kanisa ni lazima. Lakini leo kanisa linaishi katika kushindwa kwa sababu ile roho iliyotakiwa kukaa ndani yao haikai ndani yao. Sasa tunashindaje? Ndio maana tunaishi maisha ya kubahatisha na kulalamika na kunungunika na mambo mengineo mengi yale ambayo twaweza kuyafikiria. Watu wanakufa lakini roho hazifi. Ili uweze kuwajua watu, ama wanadamu, wapate watu kwenye Biblia ili utajua ni roho gani inatenda kazi ndani ya mtu huyo. Niliwaambiaga darasani nikawatolea mfano, sio mfano hapo ushuhuda, nikamwambia kuna siku fulani walininukia kanisa huko wakati fulani zamani.
Sasa mimi nikaumia kibinadamu, nikaumia, nikasononeka, nikasema basi naenda kuomba na mimi. Nilivyoomba mimi Bwana aliniambia tu kwamba ni roho ya Kora. Na ile roho ya Kora iliingia kwa mtu mmoja, ikamwaga sumu kwa watu kama 6 7. Waliniinukia, wakaniinukia. Akanambia ni roho ya Kora. Mimi nikaenda nikawaambia nimeambiwa roho ya Kora ndio imeinuka. So hizi ni roho zinatenda kazi. Kora amekufa lakini zinatenda kazi kwa watu mpaka leo. Makanisa yanabomoka, makanisa hayasimami, makanisa yana matatizo, familia zina matatizo, watu kwa watu wana matatizo. Mimi mwenyewe mtu anakuwa yeye mwenyewe kwa mwenyewe, nafsi, mwili na roho ina matatizo, lakini ni kwa sababu ya roho inayokaa ndani ya mtu huyo, aliiruhusu ikaingia, ikadhoofisha. Kwa hiyo unajitafuta kwenye Biblia, utajipata hapo. Utaona wewe ni nani. Tafuta wale wazuri, tafuta na wabaya pia. Mtafute na Yuda pia, utaweza kujikuta huko. Amen. Tafuta na Kora pia, unaweza kujikuta huko. Ili uweze kujua utendaji kazi wa shetani, wapate watu kwenye Biblia, maana hizo roho ziko hai zinatenda kazi ndani yako. Kwamba unaona kwamba shetani anatendaje kazi. Huhitaji kufanya homework sana. Nenda kwa watafute kama hivyo, utafute Yuda kama hivyo. Tunaona tumesema habari za Kora. Sasa unaanza kuijua roho kwa haraka sana, unaweza kujua roho ya Kora namna gani inavyotenda kazi. Kwa hiyo hata ukiona mtu unajua hii ni roho fulani iko ndani yake. Hauhitaji kwenda kupiga ramli kufanya hivi na vile. Yaani nikisema kupiga ramli, kuanza tena kuenda sio kumtafuta nabii akwambia, utajua kwa sababu ni roho zilizoishi ndani ya watu na zilitenda kazi na zikaandikwa. Ndio maana tulianza na kutoa ufafanuzi ya kwamba hiki ni kitabu cha maonyesho. Kwa hiyo maonyesho hayo yako hapa ndani ya Biblia. Mimi nikitaka pia kujipata, nitajipata humu ndani. Nitajipata kwa mtu fulani, na wewe ukitaka kujipata utajipata kwa mtu fulani. Ukitaka kujua pia utendaji wa shetani anatendaje kazi, achana kwenda kuanza kutabiriwa, mtafute, utampata hapa kupitia watu. Shetani anafanya kazi kupitia watu. Alienda akamshawishi hao, na hao unaona utendaji kazi wa shetani tunaona umetufikisha wapi. Huo ndio utendaji kazi, na hapo ndipo unapoweza kujua namna gani ya kukabiliana na vitu. Kwa mfano, tunaona kwamba lile jambo la Hawa lilikuwa kama la kawaida sana, kwa sababu kipindi hicho kulikuwa hakuna watu wengi duniani. Yaani walikuwa wenyewe kwa mujibu wa Biblia. Naanzia hapo kwenye Biblia. Usije kwanza kuniuliza maswali hapa. Kabla ya Biblia kulikuwa na watu. Usinifuate. Kwa mujibu wa Biblia namjua Adamu na Hawa, ndio niliandikiwa hapo. Kwa hiyo walikuwa hapo. Na wao kuweko hapo, Hawa wakati kulikuwa hakuna watu, akamsikiliza shetani. Katika hali ya kawaida utaona kwamba ilikuwa ni jambo dogo. Lakini tokea wakati huo mpaka leo tunaona impact, tunaona kwamba ule uharibifu ambao uliofanyika ulikuwa ni mkubwa, ambao kwa uwezo wa kipimo cha akili ya kibinadamu ilikuwa haioni. Ila sasa tunaonaje, tunatambuaje, tunajifunzaje kuyajua yale? Kupitia wanadamu wanaoishi. Kwa hiyo watu ndio sasa wanafunua kile kilichofanyika bustani ya Eden kupitia na maisha yao. Kwa hiyo ndio maana sasa ukitaka kujua utendaji kazi wa shetani utaupata kwa wanadamu. Na wanadamu hao wako waliotangulia, tutawapata pia huku, utawapata. Ukitaka kumjua Nimrod, roho ya Nimrod utaipata, utaijua, utajua roho ya Nimrod iko ndani ya mtu huyu. Hii iko ndani ya huyu. Ukitaka kujua zote kina Jezebel au wengine wote utawazipata katika hao ambao utaojifunza kwa. Kwa hiyo utendaji kazi wa shetani, mimi sihitaji kwenda kufunga na kuomba ndio nijue shetani anafanyaje kazi. Yuko hapa tangu mwanzo mpaka mwisho, shetani amefunuliwa katika utendaji kazi wake. Ila sasa mtafute kwa wale walioingiziwa zile roho ambazo wakaingiza zile roho kazini. Huo ndio utendaji wa kazi wa shetani. Kwa hiyo walipoziingiza kazini, shetani ndio akaanza kufanya kazi kupitia wao, na ndio ikaenda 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 ikafika mpaka leo bado anatenda. Kwa hiyo ukitaka kujua utendaji kazi wa shetani, watafute watu kwenye Biblia, utawaona, utawajua. Unataka kuwajua watu wanaoishi leo, si bado wako kwenye Biblia? Kule darasani tumejifunza watu wa leo wako kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Ndio hao wanaoishi leo. Kwa hiyo hakuna kitu kipya. Watafute watu wenye tabia za msagano, watafute watu wenye tabia za ushoga, ndio walianzishiwa kwenye Mwanzo sura ya 6. Na kama walianzishiwa kule, kuna jambo jipya? Hamna jambo jipya. Ina maana ni ile roho iliyokuwa inatenda kazi kule ndio hiyo inayotenda kazi hapa. Kwa hiyo sasa unapotaka kujua utendaji kazi wa shetani, utajua kwamba sasa tuko wakati gani na nini kilifanyika wakati ule. Sasa ukiisoma wakati ule ndio unajua aha, huu wakati Mungu alikasirika sana kwa haya mpaka ndipo alipoangamiza. Kwa maana yake ni kwamba mwisho umefika. Mwisho umefika.
Una sababu ya kwenda kutafuta kwa nabii akutabirie kwamba nini na nini na nini. Tuko hapa, kila kitu chetu kiko hapa kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona ili uweze kujua utendaji kazi wa shetani, imesema watafute watu walio hai wanaoishi na wale ambao walitutangulia, utajua. Na ukiweza sasa kuyajua hayo, ndiposa utawaacha watu waende zao. Ukisema utawaacha watu waende zao, kwa maana yake ni kwamba hautagombana na mtu. Unajua, kama nilivyosema, roho inakaa ndani ya mtu, lakini inaambukiza. Kwa hiyo sasa wewe ukishakamatwa ukanyonya kutoka pale, itakutesa. Kwa sababu kitu kidogo na wewe utaanza nini nini, na yule utakafanya nini nini nini. Kwa hiyo sasa nyinyi mnabaki mkisambaza mkisambaza mkisambaza. Na kwa maana hiyo basi nyinyi mnakuwa ni maagent wa shetani. Ndani ya kanisa kuna maagent wa shetani wengi sana. Watendakazi wa shetani ndani ya kanisa ni wengi kuliko watendakazi wa Mungu. Hawafanyi kazi ya Mungu watu, wanafanya kazi ya shetani. Kila itwapo leo shetani yuko busy anawatumia watu waliosema ama wanaosema wameokoka. Shetani yuko busy anawatumia watu ambao ni watumishi wa Mungu, lakini hawajui kama wanatumika. Kwa nini sasa? Kwa sababu utasikia hiki, utaondoka, utapeleka kule, utaondoka kule, hey, amenipigia simu, hey, fulani amenipigia simu. Wewe ni agent sasa kwa shetani. Unasambaza vitu ambavyo hupaswa kusambaza. Na unasambaza kwa sababu ndani yako sasa ulishakunywa kutoka kwenye kikombe kile ambacho ni cha uharibifu, ambacho kinatokana na ile roho. Na kwa sababu hiyo ni nini? Ama nataka kusema nini? Nataka kusema ya kwamba unakuta mtu anapokuwa amechotwa ama ameshasombwa na hayo maji, akiwa anatembea katika hayo, mtu huyo hata ukamfanya nini hawezi kukuelewa unapomwambia hiki ni kibaya. Hawezi, maana yuko kwenye maji machafu, ameshakunywa yale maji machafu. Na kwa jinsi hiyo utakuta naye anamshikilia mtu, naye amekasirika na huyu, naye amehifadhi vitu, naye atasema, naye kwa sababu tayari yuko kule anafanya vile, anakunywa kutoka kwenye kile kikombe. Lakini usiporuhusu hizi roho zikatenda kazi kwako, ni kwamba umejifree, yani umejitengenezea uhuru, ile ambayo Kristo alisema katika ile Yohana sura 8 sura 32 ya kwamba nanyi mtajua neno, mtalifahamu neno na hilo neno litawaweka huru. Kanisa la Kristo haliko huru. Tumefungiwa silisili na nira ya shetani kutokana na haya ambayo tunayoyasema. Watu watatoka huko kanisani sasa hivi, wakifika tu hapo nje, hata sio ile kona hapa, silisili cha shetani anarudisha kwao, wanaanza mpaka wakifika nyumbani, jamani, washamchana chana mtu mpaka kwenye utumbo wake, na kumpiga, wamempiga mapanga, na kumuua wengine wamemuua, na wengine na kumzika washamzika, na jehanamu washampeleka kabla hata wakati wa kwenda jehanamu bado. Mtu anafika nyumbani ameshahukumu, ameshafanya kila kitu, amemaliza kila kitu. Sasa uwezi wewe mwenyewe pia huwezi. Ndio maana alisema kwamba makwazo kweli, lakini ole yeye akwazae, kwamba wewe mwenyewe unajitengenezea kaburi lako la kwenda jehanamu, kwa sababu utabaki unashikilia watu. Leo unasema, kesho atakusema. Na kwa sababu uko ndani ya maji hayo, na wewe utaumia, utainuka na utaendelea katika chemchemu hiyo. Na kwa sababu hiyo utajikuta nafsini mwako umewabeba watu wengi, wale ambao ndio sema amebeba ule pepo, ule mgerasi. Una mabasi kaba kaba ndani ya nafsi yako, umebeba watu. Kila mtaa ukienda wewe una watu umebeba. Ukienda huku una watu, ofisini umebeba watu. Ukikaa ndani ya basi kuna mtu utambeba pale, maana utagombana na mtu. Ukikaa huko, kwa sababu tayari uko kwenye hiyo system na huachilii watu. Kwa sababu kila mmoja, nitatumia lugha ambayo wanatumiaga, sijui kama hata wanaelewaga maana yake nini huko duniani sisi Watanzania. Kila mmoja anayefanya kitu kwako una mind. Si mshasikia watu wanasemaga ana ni mind na mind. Mimi sio kama wanaelewaga hiyo maana ku mind maana yake. Mimi naitumia kwa staili hiyo hiyo wanaotumia nayo. Kwamba mtu akikugusa kidogo una mind, yani unahusika naye. Hauwezi kusema wewe umenikanyaga. Haya, ukaondoka ukaenda na ukamsahau. Utatembea naye, utamuokota hapo, utamweka mfukoni, unaenda naye. Utafika njiani unakutana na mwingine, atakufanyia vitu tena, utambeba, utabeba wangapi? Lakini ukifika kwenye hii hatua, utaachana na wanadamu. Utaacha biashara na wanadamu. Utawaacha, utakuwa huru. Na hapo sasa ndipo mahali ambapo uzito wa wana wa Mungu kwenye swala la Mungu umekaa. Kwa sababu unapobeba mafurushi hayo na kufanya hayo nayo yafanya, Na mizigo yote unayoweka ndani yako ambayo hayakusaidii yanatengeneza uzito wa wewe, kwa sababu unabeba mizigo, wa wewe kuweza kupata wepesi kwa ajili ya Mungu. Maombi inakuwa shida, kanisani shida, utendaji shida, kutafakari shida, kusoma Biblia shida, chochote kuwaza hivyo, hata Mungu kusema shida. Yani kila kitu kinageuka kuwa shida kwako, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo ndio vina nafasi kwako. Lakini hivi nikupe siri, unataka kutembea na unataka kwenda kwa mwendo wa mwendo kasi, achana na watu, achana na wanadamu, kwa sababu huwezi kuwamaliza. Hata ukisema unahama mtaa huo, utawakuta, manake ile ni roho. Ile roho utaikuta mtaa mwingine. Sasa wewe utaenda wapi? No. Sasa kwa sababu ni roho, wewe la kufanya nini? Ni kuachana nao. Wewe unakaa pembeni, unakuwa kutokana na ile roho ya Mungu ambayo inayokaa ndani yako, unawafanya wote kuwa equal. Hakuna nani wala nani,